Bwana ni aje mtazamaji wa Showbiz kupitia Zamaradi TV, kama kawaida saa 1 kamili tunakutana kupitia channel 413. Mimi ni Saleh Classic ambaye nakupa update zote zinazohusu burudani. Siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimekutana na moja kati ya clip ambayo inamuonyesha MC mkubwa Tanzania Dr. Cheni akiwa anasherehesha harusi ya mtoto wa rais kutokea kule visiwani Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo ndani yake kulikuwa kuna viongozi nyeti, viongozi wakubwa wa nchi. Miongoni mwao alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kule ndani walikuwepo watu mbalimbali na viongozi kwa wingi. Kiundani zaidi tuko na Dr. Cheni, tumeona tufike ofisini kwake ili kuja kutuelezea kiundani zaidi. Naamini una maswali mengi unajiuliza, ilikuwaje, nani alimcheki, labda experience ya kufika pale. Naamini unatamani kuyafahamu mengi kutoka kwake. Tuko na Dr. Cheni atatuelezea. Dr.
Yes.
vipi?
Au vipi?
Uko vizuri?
Fresh kabisa. Niambie.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hivi kwa ambaye hafahamu kwenye tasnia ya UMC sasa hivi una miaka mingapi?
25.
25. Unakumbuka shughuli yako ya mwanzo kufanya ilikuwa ni shughuli ya nani?
Yes. Kukumbuka shughuli ya nani, lakini nakumbuka ilikuwaje.
Ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Of course wakati nina historia kidogo kama sijajua na kipindi chako kina nafasi ya namna gani, lakini ni historia ndefu sana kwa sababu mimi wakati naingia kwenye UMC ni kama mtu ambaye alifosiwa kuingia kwenye UMC.
Ndio. Okay.
Like kama saizi labda umwambie Diamond, naomba basi uwe katika shughuli yangu, kipindi kile Cheni Cheni kweli. Kwa kuna watu wengi walikuwa wanatamani sana niwafanyie sherehe zao kama MCs. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa mtu anataka kufanya sherehe, yani tu niwepo tu, hata nisipofanya chochote tu, mradi tu MC atangaze katika shughuli yetu tunaye Dr. Cheni. Maana kipindi hicho sio MC Cheni, kipindi hicho tu Dr.
Okay.
Cheni. Kwa hiyo nikitangazwa natokea pale mbele nasalimia watu hivyo, watu wanashangilia nini hivyo. Lakini kuna mtu akasema bwana, mimi natamani wewe uwe MC wangu katika sherehe ya mtoto wangu. Nikamwambia sawa, ilifanyika Leaders pale.
Okay.
Ndio kwa mara ya kwanza, sijui hata MC anafanyaje na nini. Yaani wao wenyewe ndio wananielekeza sasa. Sasa hivi utaingiza wanafamilia. Sasa hivi kwa hiyo sifanyi chochote mpaka nisikilize maelekezo. Kwa hiyo niliambiwa kwa kuelekezwa.
Okay.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma nilikuwa nachukuliwa MC kama mcheni wa kwenye TV. Ndio kitu ambacho nilikuwa nachukuliwa. Kwa hiyo nilikuwa napata sana kazi kwa sababu Cheni wa kwenye TV.
Okay.
Lakini sasa hivi nachukuliwa Cheni mwenye experience na kazi ya UMC. Sichukuliwi tena kama Cheni wa kwenye TV.
Okay.
Nachukuliwa Cheni ambaye ana experience na hizi kazi za UMC.
Wakati unaanza, kwa ambao tulikufahamu ama walikufahamu walikuwa tu wanajua Dr. Cheni muigizaji, lakini sasa hivi imefika time ile Dr. Cheni muigizaji kama imepotea, imekuwa MC Dr.
Imepotea. Yes.
Cheni.
Yes.
Hii ni kutokana na kazi zako kubwa ambazo unazozifanya na kazi nzuri.
Ndio.
Naamini umefanya kazi za wasanii wengi wakubwa, umefanya kazi za viongozi mbalimbali.
Ndio.
Before ya kufika huku ambacho tunachotaka tukizungumze, kiongozi wa ngazi ya mwisho kusherehesha harusi yake ama ya mtoto wake alikuwa ni nani? Ni waziri, ni mbunge, ni nani?
Mawaziri wengi wengi nimefanya fanya shughuli zao.
Okay.
Mawaziri wengi wengi, wadogo zao, watoto wao. Kuna huyu makamu wa rais, makamu wa waziri mkuu wa sasa hivi nimefanya shughuli ya mdogo wake, lakini pia ndugu ndugu tu wa mheshimiwa waziri mkuu Majaliwa nimefanya naye akiwepo, lakini pia yani sherehe nyingi tu ndugu zake mheshimiwa Dr. Kikwete, sherehe nyingi nyingi tu nimefanya.
Okay.
Yes.
Sawa. Tuje kwenye hiki ambacho kimesababisha leo tuwe hapa.
Ndio.
Mimi binafsi na ambao wanatuangalia wanatamani kufahamu ile huna habari ilianzaje? Iliingia simu kutoka kwa nani? Ama nani alikuunganisha? Ama ilikuwaje? Tupate hiyo story.
Kiukweli sijui tusemeje. Unajua simu tunazopigiwa sisi mara nyingi tunakuwa hatujui tunaongea na nani.
Okay.
Umeelewa eh? Isipokuwa tu taarifa kwamba mtoto wa mheshimiwa rais anaolewa nilikuwa nazo. Na taarifa kwamba kuna baadhi ya majina ya MC yapo kule pia nilikuwa nazo tetesi tetesi kwamba baadhi ya MC majina yao yamepelekwa kule. Lakini mimi kwangu sikuona tabu kwa sababu wala sikuona tatizo. Mwenye riziki yake atapata.
Sawa.
Yani hicho ndio.
Nani alikupa hiyo taarifa kama kuna tetesi majina ya MC?
Of course tuna ndugu na jamaa ambao wapo huko kwenye familia huko na wenyewe.
Okay.
Kwa wanasema kuna sherehe hivi, lakini naona majina ya MC wapo. Unaona? Kwa hiyo nilisikia.
Na kupigiwa simu, mimi sikupigiwa kama naambiwa kama unaenda kufanya sherehe ya Mheshimiwa Rais. Nilipigiwa tu kama tarehe fulani una nafasi na nafasi. Kuna sherehe inafanyika Zanzibar. Utatuchaji shilingi ngapi? Tunategemea kuwa na watu 1000 mpaka 2000. Nikawaelezea namna ambavyo tutakavyokuwa, tukakubaliana na nini na nini. Kwa hiyo baadaye ndo nakuja kuambia bwana, ile simu uliyopigiwa ni simu kutoka Ikulu, msaidizi wa rais ndio alikuwa amekupigia. Kwa hiyo tarehe iandike vile vile na kama mlivyoongea. Kwa hiyo baadaye zishapita sijui miezi miwili sijui miezi mitatu. So, no, kama mwezi mmoja umeshapita. Umeona, ndio unakuja kufahamisha kwamba kumbe ile shughuli ambayo umepigiwa simu ilikuwa hivyo. Lakini baadaye nikaja kusikia kwamba yale majina yalipitishwa pale, yalikuwepo kwenye kikao, lakini nafikiri Mheshimiwa Rais akasema twende na Cheni. Kwa hiyo ndio ilikatokea hivyo. Apigiwe chini simu Cheni ili kumzuia mapema ili ajue kama tuna shughuli yetu. Kwa hiyo taarifa ya kuzuiliwa niliipata mwezi mmoja kabla.
Okay.
Ndio.
Sawa. Baada ya kujua kwamba wewe ndio MC rasmi kwenye shughuli, ningetamani kufahamu labda maandalizi yako, kwa sababu unajua ni shughuli ya rais na uliamini pia kutakuwa na viongozi mbalimbali. Maandalizi yako kuhusiana kwenye muonekano wa mavazi, labda kama kuna vifaa ambavyo vilikuwa vimepungua ama ambacho kidogo maybe kilikuwa kina mistake, labda kurekebisha. Maandalizi yalikuwaje?
Mimi niko full. Sina maandalizi yoyote.
Okay.
Ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo nilichojua kwamba naenda kufanya kazi ya Mheshimiwa Rais na nimejipanga tu kufanya vizuri ili hata kama kulikuwa kuna upinzani wajue kwamba nina uwezo gani katika hizi kazi. Lakini pia sikutaka kumwangusha Mheshimiwa Rais na mke wake, kusema kama wao wameniteua kwamba mimi niwe katika hiyo sherehe yao, ina maana kuna kitu wanakijua, kuna kitu wamekiona. Sasa kuja kuona Mheshimiwa Rais amekuteua uwe katika nafasi fulani, alafu ukaenda ukamwangusha ni jambo la fedhea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nisema tu nitafanya vizuri.
Okay.
Yaani hicho ndo nilijiambia katika nafsi yangu kwamba nitafanya vizuri.
Tayari umefika Zanzibar kwa ajili ya shughuli.
Ndio. Ndio.
Taratibu zilikuwaje pale?
Taratibu zilikuwa nzuri tu kwa sababu nilifika siku moja kabla, nilitakiwa nione mazingira ya sherehe itakapofanyika, nione nane na kamati, tupange utaratibu. Lakini pia niliombwa nifike mapema kwa ajili ya kuweka utaratibu, kukutana na watu wa usalama, kwa ajili ya kujua nani atakuwa MC na kunipa miongozo yao. Lakini mwisho wa siku tukakubaliana kwamba wewe ni MC na sisi watu wa usalama, kila mmoja afanye kazi katika eneo lake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi niliachiwa uhuru wa kufanya kazi, nisiingiliwe ili nisiharibu sherehe. Yaani sikufanya kazi katika vitisho, nilifanya kazi nikiwa uhuru.
Okay.
Na maana wao hata watu wa usalama walikuwa wananisikiliza mimi. Sema tu niliwapa ushirikiano, kwa maana kwamba nikitaka kuwanyanyua waheshimiwa marais naanza kuwapa taarifa. Jamani, kama kuna namna ambavyo mnafanya, na namna wanazofanya wao wanajua. Nitamnyanyua. Nisitaki niwashtukize. Mheshimiwa Rais nakuomba hapa mbele sijui na nilikuwa nafuata utaratibu na wafuata wao before sijamwambia Mheshimiwa Rais. Mjiandae after kama dakika 5 au 10 nitamnyanyua Mheshimiwa Baba Rais Mama Samia au nitamnyanyua Hussein Mwinyi au nitamnyanyua Kikwete. Kwa hiyo nilikuwa nafuata wale watu wao. Yaani kila mmoja na watu wake unajua.
Yes.
Kwa nilikuwa nawapa hiyo taarifa. Au sasa hivi tunataka kwenda kwenye chakula. Kwa hiyo kila mmoja nilikuwa naenda kwa taarifa. Baada ya dakika 10 au baada ya dakika 5 tutaenda kwenye chakula. Kwa hiyo kama una taratibu zozote za kufanya kwenye chakula, wanataka kufanya chochote, basi wenyewe wataambizana kwenye nani zao ili waweze kukava, kuliko kumshtukiza mtu, haya sasa hivi Mheshimiwa Rais kuelekea kwenye chakula. Ina maana unawapa kazi ngumu wale watendaji wake. Kwa hiyo nilikuwa nimewapa ushirikiano wa namna hiyo.
Harusi ilifanyika ukumbi gani?
Vede Hotel.
Ah, Verde Hotel.
Yeah.
Sawa. Ndani kulikuwa kuna viongozi wengi na maybe pengine kulikuwa kuna wasanii ama watu maarufu.
Ndio.
Labda wewe ndio utatuambia labda kulikuwa kuna kiongozi gani na gani ambao walikuwepo.
Okay. Viongozi walikuwa wengi, alikuwa mama yetu Mama Samia, Rais wa Tanzania, lakini pia alikuwepo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ambaye ndio baba mzazi wa binti, lakini alikuwepo Mheshimiwa Dr. Kikwete, alikuwepo Waziri Mkuu Majaliwa, alikuwepo Waziri Mchengerwa, alikuwepo Waziri Silaa, alikuwepo Mwana FA Mheshimiwa Waziri, alikuwepo Ridhiwani, walikuwepo mheshimiwa waziri wengi na waheshimiwa wabunge wengi walikuwepo, walikuja kumsupport mheshimiwa. Lakini pia viongozi wengi wa Zanzibar pia walikuwepo, mawaziri wengi wa Zanzibar walikuwepo, lakini watu maarufu kina Bakhresa walikuwepo na watoto wake, kwa sababu pale hotelini ni hoteli ni ya kwake, ile eneo ni ya kwake, walikuwepo pamoja na watoto wake. Kwa hiyo ni watu wengi ambao walikuwepo, lakini pia na matajiri wa pale ambao wamesupport, ambao wako karibu na familia. Ni watu ni wengi, zaidi ya watu 2000 na zaidi.
Okay. Na kwa upande wa wasanii labda kulikuwa kuna
Wasanii alikuwepo mmoja tu, Marioo.
Okay, sawa.
Yes, alikuwa Marioo, lakini mimi nilienda na timu yangu ya bendi na yenyewe iliperform vizuri.
Sawa. Na nilikuwa nakuja huko, waga kawaida tumekuzoea kuna DJ wako huko na vijana wako production huko full. Kwa hiyo kule ulienda kama MC wewe ama uliondoka na timu yako nzima?
Nilienda full, naondoka na timu yangu. Mimi ukinichukua jitahidi ukubaliane na mimi, lazima niende na timu yangu, lazima niende na DJ wangu, sababu DJ ndo anajua mimi nataka nini au hapa tufanye nini. Tumeshazoeana na tunasoma mazingira, tunajua sherehe nataka nini, tunajadiliana, tunafanya kitu kizuri. Lakini pia tunahitaji picha, tunahitaji picha, tunahitaji video. Tukitegemea picha ambazo zitakuwa za wapiga picha wa pale, kuzipata kwake mara nyingi zinakuwa ngumu, ni mtu mpaka kutumia kwa wakati anaotaka yeye. Kwa mara nyingi napenda kutembea na wapiga picha wangu. Kwa nimeenda na watu wangu wa video, nimeenda na watu wangu wa picha, so nimeenda na timu yangu yote nimekwenda nayo.
Hii inaweza ikawa labda ni harusi ya ngapi ambayo umesherehesha ikiwa na watu wengi 2000 na
Mara nyingi na bahati ya kufanya hizo sherehe za watu wengi, na bahati sana ya kufanya sherehe za watu wengi, na nahisi pia wanaona Cheni anaweza kuzimudu hizi sherehe kwa sababu hatuangalii.
okay.
Mimi wanapenda hasa kwenye kula, watu wale kwa wakati. Kwa hiyo hata kama mna watu 4,000 tukikubaliana tutakula saa 3, basi tutakula saa 3. Sina mambo ya nafanya sherehe ishereheke, lakini sina mambo ya kupitiliza kusema kwamba watu kwa sababu wanashereheka basi muda wa kula umefika basi watu waendelee kushereheka. Hapana, tuta stop, watu wakale. Tukimaliza tutarudi tutaendelea kushereheka tena, kwa sababu lazima tule kwa wakati.
Okay. Utaratibu kwenye shughuli kama hizi ambazo wako viongozi na wakuu wa nchi na shughuli za raia sisi wa kawaida, utofauti ama uendeshaji wake upoje?
Kwangu mimi naona uko sawa. Uko sawa kwa maana gani? Sherehe yote lazima uweke nidhamu. Sherehe yoyote iwe ya viongozi isiyo ya viongozi. Kwa ile nidhamu yako unavyoileta katika sherehe zingine, basi na huku uitengeneze vizuri. Kwa sababu wao ni binadamu kama sisi. Wao wamekuja kufurahi kama watu wengine.
Sawa sawa.
Kumbuka wao ni viongozi, wako busy sana na mambo ya kiserikali. Wanakosa time ya kupata burudani, wanakosa time ya kutoka outing. Hizi ndio outing zao. Kwa lazima tufanye kipendeze, tufanye wacheze, tufanye wafurahi.
Sawa sawa.
Wanapocheza pale masaa mawili matatu, hata yale mawazo ya vitu gani haviendi vizuri yanapotea, akili yote inakuwa pale. Lakini ukifanya sherehe ikadorola, ikawa nzito, ikawa watu hawachezi, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unarudisha tena kule kule, waanze kufikiria vitu vya kiserikali.
Okay. Sawa. Kwenye sherehe za kawaida tumezoea MC labda unavyomuita pengine mama mkubwa au mama mdogo, sawa, huwa mnapamba vile mnapopamba. Labda kwenye upande wa viongozi wakati ulipokuwa unawanyanyua ulikuwa unapamba vile vile?
Nikwambie kitu kwanza, viongozi hawapendi kupambwa.
Okay.
Hawapendi kupambwa. Sema watu wengine tu hawajui.
Okay.
Hawapendi kupambwa. Wanapendwa tu kama unamkaribisha, mkaribishe, azungumze.
Okay.
Wewe utachofanya, utaomba support tu watu wageni waliko, alichokiongea au alichokifanya, washangilie basi.
Okay.
Lakini namuona sijui nini, hapana.
Okay.
Sio sifa nzuri.
Ulipata muda labda wa kuzungumza na baba harusi ambaye binti yake ndo alikuwa anaolewa, kwa maana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar?
Yes, tupata muda. Yani kuna baadhi ya vitu vingi hata kama kamati wamevifanya, lakini kwa nakwenda kuongea naye. Namwambia mzee, hapa tunafanya kuna kitu chochote, fanya hivi, fanya vile. Sasa fanya, sikia Cheni, nenda kamuone fulani, mwambie afanye hivi. Yani sio, unaelewa Ni baba wa mtoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakwenda kuongea na baba. Umenielewa? Sawa, ni Mheshimiwa Rais, lakini mimi naenda kuongea na baba, nataka tuendeshe sherehe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama viendi sawa, kuna kitu nani, kuna muongozo unatakiwa uwepo ufanyike pale kwa pale. Mimi naongea na mzazi, siwezi kuongea na kamati.
Okay.
Yes, kwa hivyo tulikuwa tumefanya pia.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni aina gani ya harusi? Ni send off ama ni reception?
Ile ni reception, lakini wameamua kufanya upande wa binti. Wale kama wamemuaga, lakini jamaa alikuwa ameshaoa, kwa ilikuwa ni sababu lazima aje na mume wake.
Okay.
Yes, lakini ni kama kumuaga binti yao.
Sawa. Waheshimiwa, ni lazima protocol zizingatiwe.
Yes.
Kuna let's say kwenye masuala kama ulivyosema ya chakula, sawa. Tumezoea maybe wageni waalikwa wanapanga foleni, sawa. Hebu taratibu kwenye kugawa chakula ulikuwaje?
Sasa kwenye chakula mara nyingi hata sisi watu tunawaambia waheshimiwa, mwache mheshimiwa akafuate mwenyewe chakula. Kwa sababu anataka, yani yeye akishaona pale anataka nini.
Okay.
Katika ile menu iliyokuwa pale anataka nini, achague mwenyewe. Walapo watu watawapakulia, wataweka pale nini na watabeba, hawatabeba wao.
Yeah.
Lakini at least akiona, unajua kitu unachotaka kwenda kula lazima ukione.
Kwa hiyo utaratibu ulikuwa walinyanyuka.
Kama kawaida tumewanyanyua. Yes, Mheshimiwa Rais alinyanyua wageni wake wale katika meza kuu pale, wakaelekea kwenye chakula na watu wengine wakaendelea kwenye utaratibu wao.
Kuna clip moja nimeona Mheshimiwa Rais anacheza, Mheshimiwa mama yetu Samia anacheza. Hivi ule ulikuwa ni wakati gani?
Ni wakati wa kucheza, ni muziki, ni burudani.
Ehe.
Mimi kwangu burudani ni nyumbani kwao.
Okay. Okay.
Yaani mimi sherehe zangu lazima ucheze.
Nitakuomba hata kukupigia magoti. Kama wewe ni Mheshimiwa Rais lakini au wewe ni kiongozi ambaye sio mpenzi wa kucheza, nitakupigia hata magoti uje ucheze. Maana ndio umetoka outing sasa unakuaje sasa umekuja kwenye sherehe alafu ucheze?
Sawa.
Yes.
Hii ya imedhihirisha ule ukubwa ambao ulikuwa nao umeongezeka. Tunaweza tukasema kama ni hoteli ya 5 stars, tumekupa tena nyota 10.
Ndio.
Sawa, tumekupa tena nyota 10 na umekuwa sasa hivi Tanzania kwenye top 3 ya ma MC, basi namba yako ni 1. Una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki zako, kwa wale wote ambao walikuwa wana furaha leo, imekuwa wow, yani kila sehemu, una kipi cha kuambia?
Mimi niwashukuru tu watu ambao wananifuatilia, niwashukuru sana washabiki wangu, lakini niwashukuru wale wote ambao wananipa sherehe zao. Nasema asante sana, mimi nipo na wanajua kazi yangu. Bahati nzuri watu wananipa kazi wanajua.
Okay.
Yaani hakuna ambaye ananipa kazi mimi asiyejua kazi yangu. Wapo wengine wanakubali kubadilisha tarehe. Yaani mtu anasema hapana, mimi nilishapanga nifanye na wewe. Na umejaa, hapana, mimi nasogeza mbele sherehe yangu. Wapo wengi sana.
Okay.
Unajua kila mtu ana test yake. MC tupo wengi. Hizi ni vitu vinaenda kwa riski, lakini pia vinaenda kwa test. Anayependa test yangu hawezi kwenda kufanywa na mtu mwingine. Hata akienda kule anaona hata kama ni MC mzuri vipi, lakini ameshazoea kufanya test na Cheni. Ndio maana kuna familia zingine mimi naweza nikafanya ya mtoto ya nani ya nani mpaka mtu wa mwisho.
Okay.
Mimi nishafanya sherehe, baba mtu nimefanya mimi na mwanawe nimefanya mimi, nishafanya.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu namna ambavyo wanakuamini na test ambayo wanakuta kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi niwashukuru. Cheni ni yule yule. Kuchaguliwa kwenda kufanya kazi ya mtoto wa Mheshimiwa Rais ni kwa sababu tu labda ya discipline ambazo nazionyesha, lakini pia kwa sababu ya uwezo ambao nauonyesha. Ni pia nimshukuru Mheshimiwa Rais na mke wake kwa kuniteua, kunifanya niwepo katika hiyo siku. Na haikuwa rahisi au haikuwa vipi, ni bahati pia imekuwa kwangu. Wengine itatokea kwa wakati mwingine, lakini nawashukuru sana. Nawashukuru mno.
Sawa. Kuna kitu gani maybe kilitokea kwenye shughuli ama kilifanyika hatukifahamu, lakini wewe ulikuwepo, ulishuhudia?
Vitu vingi vizuri tu. Yaani kila kitu kilikuwa vizuri.
Share na sisi kitu kizuri ambacho kimetokea.
Hakuna ni burudani tu, ni burudani tu.
Burudani. Kwenye swala wa zawadi pia, kwenye harusi za kawaida tumezoea mzazi kumpa mtoto zawadi au marafiki. Ila kwenye upande wa zawadi ilikuwaje?
Zawadi za kawaida tu, wenzetu hawana mambo mbwembwe mbwembwe.
Yes.
Mtu unajua kuna wakati mwingine sio lazima zawadi uzitaje pale. Wewe unajua mwenyewe kama wewe ni mwanangu, utakuta kule nimeshakuwekea nyumba au nimeshakuwekea kitu gani, ina sababu gani ya kuja kutangaza pale. Kwa hiyo sio lazima kuja kutangaza pale.
Yes.
Yeah, kwa hiyo wenyewe wametoana tu zawadi za kawaida, wamepeana mikono hivyo, vilivyofungwa wanajua wenyewe ataenda kufungua huko ndani.
Baada ya shughuli kumalizika, nini kilifuata?
Ndio.
MC umemaliza, ulikutana na baba harusi ama ulikutana na kamati na maneno yao yalikuwaje?
Baada ya sherehe kumalizika nilikutana na mzee Mheshimiwa Rais na akasema nashukuru umefanya kazi yangu vizuri. Yaani hilo pia na mimi namshukuru kwa sababu kufanya kitu kikubwa kama kile alafu mheshimiwa anasema umefanya kazi vizuri, hongera sana, asante.
Okay.
Ni kitu kikubwa. Alafu mheshimiwa ni muungwana sana. Muungwana sana. Lakini pia kamati wamesema umetuteka. Yaani kamati wanasema umetuteka. Sasa hivi sisi tukiwa na sherehe yote labda wewe umejaa, MC wetu ni wewe sasa.
Kamati ilijua ilikuwa na jumla ya wanakamati wangapi?
Watu wengi sana, lakini wengi walikuwa ni mawaziri, walikuwa mawabunge, walikuwa makamishna, mapolisi, wa jeshi, yani ilijumuisha katika staili hiyo.
Wengi sana. Baada ya kuposti tu clip kwamba umesherehesha harusi ile, mpaka sasa hivi real kabisa, simu ngapi za deal zimeingia?
Simu ni nyingi sana. Simu ni nyingi. Nawashukuru sana waliopiga simu leo. Na naamini kwamba simu zitakuja nyingi. Simu ni nyingi kwa kweli. Ya, simu ni nyingi na nawashukuru sana. Mimi nipo, narudia tena mimi nipo. Ukiwa na sherehe yako wala usisite. Tutakaa, tutazungumza, wala usiogope. Tutazungumza na tutafanya vizuri tu.
Okay.
Mimi napenda kukaa na wenye sherehe na kupanga, tupange tunafanyaje. Kwa hiyo hivyo, na napenda pia kuwashauri. Wengi wanafuatisha ushauri wangu na tunafanikiwa.
Labda ushauri kwa ma MC wengine ambao walikupigia simu kukupongeza. Kuna ma MC ambao wamekupigia simu kukupongeza?
Ya, wengi tu wamenipigia, wamenitumia message wengi sana. Nawashukuru sana wale wote ambao wamepata nafasi ya kunipongeza, kunipigia simu, hata kunitumia message. Wengine wamenifuata DM, wengine wametumia kwenye WhatsApp, wengine hivyo. Nawashukuru sana ma MC wenzangu, lakini pia jamani, tupende kazi zetu. Mimi napenda hii kazi. Sawa, inatupatia kipato, lakini ipende pia. Lakini pia tuwe na discipline na wateja wetu, tuonyeshe discipline, kwa sababu unaweza kwenda kwenye sherehe ukaidharau tu sherehe ndogo, lakini waliokuwa mule ndani ndio wanakamati ambao labda ndio wameenda kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba Cheni anafaa. Kwa hiyo usije ukadharau sherehe hata ikiwa ndogo. Fanya vizuri, watu wakiondoka pale waondoke na jina lako, popote utakapotajwa basi waseme huyu mheshimiwa anakufaa.
kwa sababu ya discipline yake au kwa uwezo wake wa kazi.
Okay. Inawezekana kuna mwingine anahisi kwamba ulivyochekiwa kwa maana ya harusi ya Mheshimiwa Rais, maybe cost zilikuwa kubwa kidogo ama bei ilikuwa ni ile ile ya kawaida kama
Kama mwanzoni, kama unakumbuka, nilipigiwa simu na mtu ambaye hajajitambulisha.
Hajajitambulisha.
Na mimi simu zangu nyingi zinazokuja mtu hajitambulisha kwamba mimi ni bilionea fulani au mimi ni rais. Hapana, mimi simu zangu zinakuja na naongea kama wateja wengine na watajia bei kama wateja wengine. Kwa hiyo sikutaja bei za kusema kwamba kwa sababu hii sherehe inaenda kwa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kwanza nilikuwa sijui. Mimi nimepigiwa simu kutakuwa na sherehe tarehe fulani hivi na hivi, utatufanyia hivi na hivi. Umeona? Nimekuja kujua sherehe inakaribia kwamba sherehe unaenda kuifanya ni ya Mheshimiwa Rais. Kwa tutakuomba uje siku moja kabla, ukae na kamati, ukae na watu wa usalama muweze kuyapanga. Basi.
Na maokoto yale kama ya kutunzwa tunzwa ile.
Ya kawaida, of course yalikuwepo.
Yalikuwepo eh?
Yalikuwepo. Namshukuru Mungu kiukweli.
Sawa. Mimi sina cha kuzungumza, nadhani nimefika mwisho, lakini ningependa uniambie labda kulikuwa kuna moment nyingi nzuri umesema, labda kwako ipi ilikuwa ni best ambayo unasema wow, yani ile pale nilipenda zaidi. Moment gani?
Niliona tu niliwafungulisha mziki maharusi, nikaona Mheshimiwa Hussein Mwinyi anamkamata mkewe naye wananyanyuka kwenda kucheza.
Okay.
Kukaa kidogo namuona mtoto wa Mama Samia wanu yule anamfuata mama, mama, twende tukacheze.
Okay.
Mama anamuuliza na mie? Anambia ehe, kamkamata na yani of course kuna vitu fulani viko free, yani unajisikia raha yani kuona vinafanyika.
Okay.
Maana namuona Mama Salma Kikwete anamfuata Mheshimiwa Kikwete. You see? Mara namuona Jerry na mke wake, mara namuona Ridhiwani na mke, yani vile, yani unaona watu kila mmoja amekuja amejumuika. Afu sasa mimi nikatoa hofu watu, jamani njooni mcheze. Hii ni sherehe. Tupo hapa, njooni tucheze na waheshimiwa marais.
Okay.
Watu wote ndo wakanyanyuka sasa kuja. Of course inapendeza.
Sawa. Kuna tuzo hapa tumalizie nazo.
Yes, matuzo mengi tu hapo. Namshukuru Mungu yalishatoka miaka ya nyuma. Hii imetoka juzi tu.
Okay. Wedding Lifetime Achievement Awards.
Yes, hii ni ya kwamba ni MC ambaye amekaa muda mrefu lakini bado anafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Basi bwana, ni kutokea ofisini kwa MC Dr. Cheni. Sasa hivi yani ukisema tu Dr. Cheni ni kama hujatendea haki bila ya kuanza na MC Dr. Cheni ambaye sasa hivi ni MC nambari 1 Afrika. Sawa, tumeona jinsi ambavyo leo ametikisa kwenye mitandao ya kijamii. Tumepata kufahamu jinsi ambavyo alichekiwa kuhusiana na hiyo shughuli, kwamba alikuwa hajui kwamba anaenda kusherehesha shughuli ya mtoto wa Mheshimiwa Rais kule visiwani Zanzibar, lakini baadaye alifahamu. Kwa hiyo anakupia kama kawaida, huaga hakosei kwenye kazi na amefanya kazi nzuri. Hii ilikuwa ni Showbiz na ipo kwa ajili ya kukupa update zote zinazohusu burudani. Na Dr. Cheni leo amebahatika kuingia kwenye Showbiz. Mimi ni Saleh Classic, tunakutana kesho saa 1 kamili kupitia ZamaradiTV.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa ZamaradiTV.
Washa TV yako, fumba macho yako.